Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Leo nataka niwape tiba ya mtu ambaye mara kwa mara huwa anaota sana ndoto za kutisha. Anaota yuko makaburini, anaota yupo sehemu ambazo sio nzuri, mara yupo katika ukumbi wa disco, mara anaota majoka, anaota watu waliokufa mara kwa mara, anaota madege, mabundi ajabu ajabu, mapaka haya. Yaani zile ndoto za kufadhaisha na za kuhuzunisha zinamjia mara kwa mara. Basi leo sikiliza kwa makini sana upate ujumbe huu, na inshallah ili upate kujua namna gani unaweza ukajinusuru kwa namna moja ama nyingine. Lakini kabla sijaeleza hayo leo, nikuombe ndugu yangu mtazamaji wangu wa chaneli yangu ya Msimbu Online TV, nikuombe itafute video yangu inayozungumzia barua ya Mtume ambayo kichwa cha habari kinasema, je, nyumba yako mambo haya yapo? Kama yapo basi chukua zawadi hii. Itafute video hiyo. Imeandikwa, je, nyumba yako mambo haya yapo? Kama yapo chukua zawadi hii. Hiyo video ukipata sikiliza kwa makini sana. Kuna zawadi nzuri sana nimekuandalia mle utaipata inshallah. Kama hujaipata hii video basi itafute katika channel yangu utaipata, utakwenda kujua mengi katika zawadi ambazo kama nimezieleza. Na nambari yangu ya simu ni 0793 052 052. 0793 052 052. Twende nikakupe zawadi hii ya leo, ambayo leo nataka nikueleze, nikufundishe kama utakuwa unalala alafu unaota mandoto mabaya ya kutisha kabisa. Unaota unakimbizwa, unaota mna mwingine unafukuzwa na nyoka, sijui na kitu gani. Yaani zile ambazo za kufadhaisha fadhaisha zile ambazo asilimia kubwa sana zinakuwa ndoto za kichawi. Sasa leo nataka nikupe tiba namna gani utafanya na hiyo hali haitakudhuru tena katika maisha yako. Yaani kama ikitokea hali kama hizo basi hazitaweza kukudhuru katika maisha yako, na pengine huenda mandoto hayo yasikujie tena katika maisha yako. Kwa hiyo nisikilize kwa makini ili uchukue ujuzi huu namna gani utakwenda kufanya hiyo hali isije kukurudia kukuta katika familia yako. Kuna vitu takriban vitatu hapo utachukua, na vitu vyenyewe utavitafuta utavipata ili uweze kwenda kutumia biidhnillahi taala. Jambo la kwanza kabisa, tafuta maziwa, lakini maziwa yenyewe yawe maziwa ya asili, mfano maziwa ya ng'ombe ama kondoo ama ngamia. Ng'ombe, kondoo ama ngamia. Ukishayapata hayo, tafuta mafuta ya habati sauda. Mafuta ya habati sauda utachanganya katika yale maziwa. Yaani ukishapata maziwa yako ya ng'ombe ama ngamia ama kondoo. Baada hapo unachukua mafuta ya habati sauda. Najitahidi sana yatafute yale mafuta yenyewe original, kwa sababu siku hizi wajanja wamekuwa wengi sana, makanjanja wamekuwa wengi sana. Unaweza kuuza mafuta ya diesel, unaweza kuuza mafuta ambayo sio. Kwa hiyo atafute yenyewe yale original. Ukishapata yale original utachanganya na mafuta na hii maziwa. Kisha baada ya hapo utachukua asali kijiko kimoja. Asali kijiko kimoja. Ile asali kijiko kimoja utaweka mle katika yale maziwa. Bi maana asali, maziwa yako haya na mafuta yale habati sauda utachanganya pamoja. Kisha baada ya hapo utasomea sura mbili hizi mara 71. Ina maana suratul Falaq, ina maana qul a'udhu birabbil falaq, na surati Nas kwa maana qul a'udhu birabbin nas. Utasomea mara 10, mara 71. Ukimaliza mara 71, alafu huyu muhusika ambaye anasumbuliwa na hali hii, anasumbuliwa na hali hii ya mindoto hii ya ajabu ajabu hii, sikiliza matumizi yake, anatumia kwa siku ngapi sasa? Unajua kwa bahati mbaya sana kuna baadhi ya watu wanasikiliza hizi video zetu, lakini kwa bahati mbaya hawasikilizi mpaka mwisho. Yaani mtu akisikiza kidogo amekata, anaweza kaenda kununua hivi vitu atumie, lakini hajui anatumiaje. Kwa hiyo visikilize mpaka mwisho ili sasa ujue, je, baada ya kuvipata unakwenda kuvitumia kwa siku ngapi na unakwenda kutumia kwa utaratibu gani. Hapo ndo sehemu ya msingi sana kwa wewe ukaa kusikiliza ili uweze kujua namna gani utakwenda kutumia kwa utaratibu gani. Hii baada ya kuvipata vitu hivi nilivyovisema hapa, Utakwenda kutumia hii vitu ndani ya siku 9 mpaka siku 29. Inategemea hayo maziwa unaita ngapi, lakini maziwa yako yawe ya wavya, lakini usisahau kutia mafuta ya habati sauda. Na haya mafuta ya habati sauda unaweza katia hata ile chupa ndogo, sio lazima yawe ya robo, hata ikiwa chini ya robo sio mbaya. Alafu baada ya hapo upate na asali. Asali inakuwa ni kijiko kimoja tu kikubwa kile unaweka mle basi. Baada ya hapo ndo unasomea kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas mara 71. Alafu yule mtu atatumia kwa siku 9 mpaka siku 29. Mtu mwenye kuyafanya hayo, basi mazonge hayo, mandoto mabaya hayo yatakuwa ndo bye bye kwako. Kwa hiyo leo nimekupa solution na nimekupa namna gani unaweza ukafanya kuondosha hali hiyo ambayo mara kwa mara inakujia katika familia yako, inakujia katika nyumba yako, basi unaweza ukaondosha kwa mtindo huu ambao tumeueleza hapo. Baada ya kusema hayo, nisema billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi.